Ni maandamano yaliyohusisha koo nne kutoka kaunti ya Kwale, eneo bunge la Kinango, wengi wakipinga vikali hatua ya baadhi ya wanaodai wanapinga ujenzi wa kituo cha kiviwanda cha EPZ.
Na ni kwamba serikali ilipotenga, tulipoambiwa kwamba kumetengwa pesa za kuendesha huu mradi, moja kwa moja tulichukulia kwamba sisi tayari tunaendelea kuvuna. Na hapa tumekuwa nyuma kwa maendeleo Kwale hii kwa sababu ya watu kama hao, kwa sababu ukizingatia hii barabara yote, ukiangalia factories zote ziko eneo la Kilifi, na sababu ni ya watu kama hao wanaopinga uanzishwaji wa mambo ya kimaendeleo kwa sababu ya manufaa yao wao binafsi.
Wakiongozwa na mchungaji Fredrick Kamato, koo hizo nne zimeonyeshwa kughadhabishwa na wale anaosema walishindwa kwenye uchaguzi kuwa chanzo cha kupinga ujenzi wa mradi huo.
Ikiwa mahali hapa tunapata ujumbe wa kwamba kuna baadhi ya watu ambao wameinuka wakizungumzia kupinga mradi, ambalo hili ni jambo la kushangaza, na ndio posa leo malengo na madhumuni ni kwamba sisi tuko hapa kuunga mradi. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba ikiwa sisi kama jamii tulikubaliana na viongozi na mkataba tukaweka, leo hii tunasema ya kwamba mradi uendelee.
Akisisitiza kuwa iwapo mradi ule utajengwa, vijana wengi watapata ajira.
Tuliangalia umuhimu wa hiyo watu wetu kwamba wapate kazi, na hata watu hao hakuwa wabaya, walisema kwamba kabla kupewa kazi mpaka wafundishwe kwanza ndio baadaye kazi ifanyike. Kuna kuja kikundi kingine ambacho kimeasi kwenye mikutano hakiki wako. Haja yetu tunataka mradi uendelee na kazi ifanyike na watoto wetu wafanye kazi kama jamii. Tumekubaliana kwamba muje kwa moyo mmoja, hata sisi tuko tayari kujitolea muhanga kufanya kazi sisi wenyewe hapa, hata kama tutakosa pesa, lakini watu wetu wafanye kazi. Na hii mradi si kwamba ni sisi ndio tunanufaika, ni vizazi na vizazi ambavyo vitanufaika katika hii sehemu.
Sebastian Maria, Undugu TV.